Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Katika ukanda wetu. Na taarifa ya kwanza ilikuwa ni taarifa ya utendaji ya kituo hicho cha taarifa za hali ya hewa cha SADC, lakini taarifa ya pili ilikuwa ni taarifa ya hali ya ukame, usalama wa chakula na lishe. Lakini taarifa ya tatu ilikuwa ni taarifa ya kukabiliana na majanga yanayovuka mipaka kutoka eneo moja kwenda eneo jingine na taarifa nyingine ambayo tumeweza kuijadili, of course kuipokea na kuitizama ni taarifa ya mwenendo wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu, yani COVID-19 katika nchi wanachama. Na mwisho katika maazimio hayo na taarifa ambazo ziliwekwa mezani kwetu leo na tumeweza kuzifanyia kazi ilikuwa ni pamoja na taarifa ya kurejea mkakati wa kujiandaa na kukabiliana na maafa wa kikanda wa mfuko wa fedha wa mwaka 2016 2030. Na katika eneo hili Secretariat ya SADC imerejea ama imerejesha mkakati wa kukidhi mahitajio ya hali ya wakati wa sasa katika kukabiliana na maafa kwenye nchi wanachama, yani katika ukanda wetu. Lakini pia taarifa hii inazingatia pia uwepo wa mfumo wa kimataifa ama mifumo ya kimataifa ya kupunguza madhara na maafa, na hasa mfumo ule wa kimataifa ambao unajulikana kwa jina maarufu la SEDAI. Na sisi kama Tanzania tayari tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunafuata mfumo huo na tunazingatia maelekezo yaliyowekwa. Vile vile hitajio la kufungamanisha na kufungamana sisi wanachama kati ya mkakati wa programu ya utekelezaji wa mkakati huo wa SEDAI na Afrika kwa ujumla wetu na sisi wanachama kwa ujumla wetu. Sasa kutokana na mapungufu ambayo yamekuwa yakijitokeza hapa na pale, kwa hiyo kikao chetu leo pia kimeridhia kupitia mapendekezo ya mapungufu ambayo yalikuwa yamejitokeza na kushauri nchi wanachama ni nini ambacho tunatakiwa tukifanye ili kuweza kuendana sambamba na programu hiyo ya kimataifa na mfumo huo wa kimataifa na hasa mfumo huo wa SEDAI, na kuhakikisha kwamba ukanda wetu wa SADC na nchi zetu za kusini mwa Afrika haziwi nyuma katika kutekeleza makubaliano hayo ambayo nchi nyingine pia wamekuwa wakiyafuata na kuyatekeleza. Lakini kiujumla tumeamua kujiwekea pia timeline katika maazimio yote ambayo tumeyafanya. Katika kila jambo ambalo tumeona kwamba lina uharaka sana, basi tumekubaliana ni lini lio limekwisha kufanyika. Lakini kikubwa, kwa pamoja tumekubaliana kuendelea kushirikiana kwa karibu na kwa kiasi cha kutosha katika kukabiliana na maafa kwenye ukanda wetu. Na sisi nchi wanachama wote, kila jambo litakalotokea kwa mwenzetu tuone kwamba ni jambo letu katika ukanda, na ni lazima kila mwanachama awe tayari kushiriki na kutoa msaada kwa kuzingatia mifumo, taratibu hizi ambazo tumezianzisha. Lakini vile vile tumekubaliana kwamba katika kipindi hiki sasa ambapo tumeunda kamati hii, tuanze kubadilishana taarifa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo kila SADC Secretariat imeandaa mfumo wa utoaji wa taarifa ambazo kila nchi ina uwezo sasa wa kuzipata kutoka kwenye mfumo huo, na kama kutakuwa na jambo lolote tuna uwezo wa kupata taarifa kutoka kwenye hiyo mifumo ambayo tutakuwa tumeridhia leo sasa ianze kutengenezwa. Lakini jambo jingine kubwa, tumekuangalia na kupitisha utekelezaji wa programu mbalimbali na hatua za kukabiliana na maafa katika nchi wanachama ama katika ukanda wetu. Na taarifa ya kwanza ilikuwa ni taarifa ya utendaji ya kituo hicho cha taarifa za hali ya hewa cha SADC. Lakini taarifa ya pili ilikuwa ni taarifa ya hali ya ukame, usalama wa chakula na lishe. Lakini taarifa ya tatu ilikuwa ni taarifa ya kukabiliana na majanga yanayovuka mipaka kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Na taarifa nyingine ambayo tumeweza kuijadili, of course kuipokea na kuitizama ni taarifa ya mwenendo wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu, yani COVID-19 katika nchi wanachama.
Na mwisho, katika maazimio hayo na taarifa ambazo ziliwekwa mezani kwetu leo na tumeweza kuzifanyia kazi, ilikuwa ni pamoja na taarifa ya kurejea mkakati wa kujiandaa na kukabiliana na maafa wa kikanda wa mfuko wa fedha wa mwaka 2016 2030. Na katika eneo hili Secretariat ya SADC imerejea ama imerejesha mkakati wa kukidhi mahitajio ya hali ya wakati wa sasa katika kukabiliana na maafa kwenye nchi wanachama, yani katika ukanda wetu. Lakini pia taarifa hii inazingatia pia uwepo wa mfumo wa kimataifa ama mifumo ya kimataifa ya kupunguza madhara na maafa, na hasa mfumo ule wa kimataifa ambao unajulikana kwa jina maarufu la SEDAI. Na sisi kama Tanzania tayari tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunafuata mfumo huo na tunazingatia maelekezo yaliyowekwa. Vile vile hitajio la kufungamanisha na kufungamana sisi wanachama kati ya mkakati wa programu ya utekelezaji wa mkakati huo wa SEDAI na Afrika kwa ujumla wetu na sisi wanachama kwa ujumla wetu. Sasa kutokana na mapungufu ambayo yamekuwa yakijitokeza hapa na pale, kwa hiyo kikao chetu leo pia kimeridhia kupitia mapendekezo ya mapungufu ambayo yalikuwa yamejitokeza na kushauri nchi wanachama ni nini ambacho tunatakiwa tukifanye ili kuweza kuendana sambamba na programu hiyo ya kimataifa na mfumo huo wa kimataifa na hasa mfumo huo wa SEDAI, na kuhakikisha kwamba ukanda wetu wa SADC na nchi zetu za kusini mwa Afrika haziwi nyuma katika kutekeleza makubaliano hayo ambayo nchi nyingine pia wamekuwa wakiyafuata na kuyatekeleza. Lakini kiujumla tumeamua kujiwekea pia timeline katika maazimio yote ambayo tumeyafanya. Katika kila jambo ambalo tumeona kwamba lina uharaka sana, basi tumekubaliana ni lini lio limekwisha kufanyika, lakini kikubwa kwa pamoja tumekubaliana kuendelea kushirikiana.
Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.